Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kuferi hata siku moja. Leo nimewaletea mmea huu hapa. Waoneshe, wasogelee, waoneshe, waoneshe. Jamani, nimewaletea mmea huu hapa. Ni mmea mzuri sana haswa kwa wewe ambaye ni mpambanaji, ni mtafutaji, eh? Wewe ambaye nyota yako haiko vizuri, ni wewe ambaye unahitaji ni mfanyabiashara ya aina yoyote, una kitu unauza, nielewe, lakini hakiuziki, na hakiuziki ukipewa wewe uuze, hakiendi, hakitoki kabisa. Sasa hakikisha unatumia mmea huu hapa kusafisha nyota yako, lakini pia hakikisha unafanya huu mmea uweze kusafisha eneo lako. Kama unauza biashara, unauza duka, unauza kiwanja, unauza nyumba, haitoki. Hakikisha unatumia mmea huu hapa. Kuna watu watasema ukitumia labda ukitumia kupanda nyumbani inakuwaje? Si ndio inakuwa ni zaidi? Hapana. Yaani dawa kama dawa sio kwamba ukipanda nyumbani ndio inavyokusaidia. Hapana. Una uwezo wa kupanda nyumbani isikusaidie. Sijui unanielewa? Kuipanda nyumbani sio kwamba inakuwa imeondoa mikosi yote, hapana. Ni lazima utumie. Sijui unanielewa? Na kuupanda shambani kwako sio kwamba ndo kusafisha eneo lako, inategemeana na mti wenyewe. Kuna baadhi ya miti kweli ukipanda kwako inasafisha, ila huu sio kwamba ukipanda kwako utakusafishia nyumba yako, itakusafishia eneo lako. Hapana, haiko hivyo. Utakachokifanya wewe kama unahitaji usafishe mwili wako, unahitaji usafishe eneo lako, dokta ni mmoja na sijai kufera hata siku moja. Utachuma haya hapa, haya hapa, unayaona haya hapa, haya hapa, yakiwa bado mabichi, eh? Na huu mmea una asili, ukikauka haya yote haya hapa huyakuti ng'o, unakuta haya yote yashapu, yani yapo chini. Umeyaona haya hapa, unayaona hasa, yapikiche au kama una kinu twanga vizuri, yapikichie kwenye ndoo ile ambayo unatumia kuogea. Ukisha yapikicha vizuri ile ile ndoo mle mle kwenye ile ndoo unayoogea, unavopikicha hakikisha unaongea, unanuia maneno. Lazima dawa yoyote lazima unuie, kama dawa za nyota lazima unuie, uongee kuwa kuanzia leo nasafisha nyota yangu, naomba uning'arishe, kila ninachofanya kiende mbele, kila ninayeongea naye anisikilize kwa chochote kile. Wewe ndo mtu ambaye unasafisha kila kitu kwenye mwili wa binadamu, hata kama umetoka kuzini, umetoka kufanya mapenzi nje, eh? Unataka kutoa zinaa, hakikisha unatumia huu mmea, unatumia kuoga. Baada ya kupikicha vile, ukishamaliza ndo unatumia kuoga. Usitumie sabuni unavyotumia hii dawa, usitumie sabuni. Kuna wanawake wataniuliza, oh, ukiwa umetumia huu mmea ukiwa unataka kuoga hiyo dawa unaweza ukaioga ukiwa kwenye siku zako. Jamani, mimi dawa ambayo nakufundisha na kuelekeza sina masharti ya aina yoyote. Tumia uwe kwenye siku zako, uwe haupo kwenye siku zako, uwe mwanamama, ni mfanyabiashara na unahitaji kusafisha, tumia, inafanya kazi vizuri sana. Hizo ni mila za kizamani, za kisasa hazina hiyo. Tumia, njoo niletee mrejesho. Na kama una uwezo vile vile ukaitumia hii hapo, ukaitwanga vizuri, ukaikausha. Ukishaikausha, nisikilize vizuri, ukishaikausha ukaisaga vizuri sana. Ukishaisaga unakuwa unaweka kwenye mafuta. Mafuta gani? Meupe haya ya losheni. Hii losheni au hii dawa ya mbu meupe kama maziwa, hii ya maziwa. Baada hapo unatumia kupaka, kutwa ni mara mbili. Fanya hivyo utakuja kunipa mrejesho. Wewe mwanachuo, wewe ambaye hupendwi, wewe ambaye una nuksi vibaya mno, hakikisha unatumia huu mmea, utanishukuru sana. Dokta ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Kama nimewahi kufeli, hakikisha una comment hapo. Ndo mimi hapa jamani, na sijawahi kufeli hata siku moja. Nipo kwa ajili yako wewe. Hakikisha una follow account hii, uhakika